الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. روى الإمام الطبراني والبزار والترمذي من حديث جابر بن سمرة وأبي هريرة رضي الله عنهما قال: صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر فقال: آمين آمين آمين. فلما نزل سئل عن ذلك فقال عليه الصلاة والسلام: أتاني جبريل فقال: رغم أنف رجل أدرك رمضان فلم يغفر له، فقل آمين، فقلت آمين. ورغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي عليك، فقل آمين، فقلت آمين. ورغم أنف رجل أدرك والديه أو أحدهما فلم يغفر له، فقل آمين، فقلت آمين. Ndugu zangu katika imani, Mtume alayhi salatu wassalam amepokea maneno yenye kutisha katika mwezi huu, maneno ambayo ni muongozo wa muumini Muislamu ambaye ameudiriki mwezi huu, mwezi wenye baraka, mwezi wa kufunga, shahru tauba, mwezi wa kutubu na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa huwa shahru Ramadhan, nao ni mwezi huu wa Ramadhani. Amepokea hadithi al-Imam at-Tabarani wal-Bazzar wa-Tirmidhi alayhim rahmatullah. Hadithi wamepokea maimamu watatu, wanachuoni watatu ambao wamezikusanya hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi kutoka kwa sahaba, bali masahaba wawili, Abu Huraira radhiyallahu anhu wa Jabir bin Samura radhiyallahu anhu. Masahaba hawa wananukuu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam Wakisema saida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-minbara, alipanda Mtume alayhi salatu wassalam membar, faqala amin amin amin. Mtume alayhi salatu wassalam alipopanda membar akasema amin mara tatu, kwa maana Allahumma stajib. Maana ya amin kwa maana ewe Allah subhanahu wa ta'ala, kubali hichi ambacho kimeombwa. Falamma nazala, masahaba wanasema pindi Mtume alayhi salatu wassalam aliposhuka, suila an dhalika, akaulizwa kuhusiana na hilo, yani kwa maana kwa nini, ni sababu gani iliyompelekea yeye kusema amin, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aitikie maombi. Faqala atani Jibril, Mtume alayhi salatu wassalam akasema amenijia mimi Jibril alayhi salam. Faqala, akasema raghima anfu rajulin, ay khaba wa khasira, amepata hasara mtu. Mtu gani? Man adraka Ramadhan au alladhi adraka Ramadhan, mtu ambaye ameidiriki Ramadhani, ameipata Ramadhani, falam yughfaru lah, kisha hakusamehewa yeye katika mwezi huo wa Ramadhani. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala hakumsamehe, ameupata mwezi wa Ramadhani, vile vile akauacha mwezi wa Ramadhani, hali ya kuwa hakuna tofauti yake yeye alivyokuwa baina ya Ramadhani na vile alivyokuwa kabla ya mwezi wa Ramadhani. Falam yughfaru lah, mtu huyo lam yughfar, kwa maana hakusamehewa yeye. Faqul amin. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, Jibrili akanambia, faqul, sema ewe Muhammad, amrun, hii ni amri, anaamrishwa na Jibril alayhi salam aitikie, kwa maana dua hii Allah subhanahu wa ta'ala aikubali, haijibu. Mtume alayhi salatu wassalam akasema faqultu amin, nikasema amin. Na hadithi ni ndefu, inataja mambo mengineyo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyaomba katika kisimamo hicho na aliyaitikia kumuomba Mola wake akubali maombi hayo. Nitatosheka na kipande hichi cha ushahidi ambacho kinatuhusu sisi katika wakati huu. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii anaomba dua kwamba Allah aikubali dua ambayo Jibril alayhi salam ameisema, na tunafahamu duaul anbiya warusul maqbul, dua za manabii na mitume ni dua ambazo zinakubaliwa, kwa maana hazina kipingamizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dua ambazo mitume wanapoomba dua zao Allah ni mwepesi wa kukubali dua hizo. Huu ni upande mmoja wa yule ambaye anaitikia amin, kwa maana anamuomba Allah ikubali dua. Upande mwingine ni upande wa Jibril alayhi salam, yeye ambaye ameleta dua hii, ameleta maombi haya kwamba raghima anfu rajulin adraka ramadhana falam yughfar lah, amepata hasara mtu ambaye ameidiriki Ramadhani wala hakusamehewa yeye katika mwezi huo wa Ramadhani. Tunafahamu kwamba katika viumbe watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hawa malaika, kwa sababu Allah amewasifia na wasifu mbora, akasema la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kwamba hawamuasi Allah kile ambacho Allah amewaamrisha, bali wao wanatekeleza kile ambacho wameamrishwa. Hawa ni viumbe wawili ambao wana manzila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanashirikiana kuomba dua kwa mtu ambaye ameudiriki mwezi huu wa Ramadhani kisha akautoka katika mwezi huu wa Ramadhani hali ya kuwa hajasamehewa madhambi yake.
Hadithi hii ni nzito, bali inatisha, bali inahofisha kwa Muislamu ambaye ameudiriki mwezi huu wa Ramadhani, hali ya kuwa anazembea, anafanya uzembe wa ibada mbalimbali ambazo zinapatikana katika mwezi huu wa Ramadhani. La shaka kwamba mwezi huu ni fursa kwetu sisi, ni fursa ya kutubu na kurejea kwa Mola wetu, na ndiyo maana yamekuja maamrisho makali, imekuja sheria kali kwamba amepata hasara yule ambaye anaudiriki mwezi huu na hali ya kuwa hajasamehewa katika mwezi huu. Inafahamika kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubu, ni mwezi wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubu. Lianna min kamali taqwa arrujuu ani dhunub. Hilo ni kwa sababu miongoni mwa ukamilifu wa uchamungu ni kurejea na kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotufaradhishia sisi funga, miongoni mwa hikma za hii funga ambayo sisi tunaifunga, Allah mwisho wa aya akasema la'allakum tattaqun, kwamba tumefaradhishiwa sisi funga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yetu, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kuwa wacha Mungu, ili sisi tuweze kupata ucha Mungu. Min kamali taqwa arrujuu ani dhunubi wal maasi. Wanachuoni wanasema vikamilifu vya ucha Mungu ni mtu kurejea kutokana na maovu ambayo ameyatenda. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah fi Minhaj as-Sunnah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akilielezea hili la kwamba katika ukamilifu wa uchamungu ni yule aliyekosea kurejea katika yale ambayo ameyakosea. Qala laysa min sharti almuttaqin alla yaka minhum dhanbun, anasema sio katika sharti la uchamungu kwamba pasipatikane kutoka kwa hao wachamungu madhambi, wala an yakunu min almasumin, wala sio katika sharti la uchamungu ili wewe uwe mchamungu basi lazima uwe umelindwa na makosa, kwa maana haukosei. Fa inna hadha law kana kadhalika lam yakun fil umma muttaqi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema lau kama uchamungu ungekuwa hivi, kwa maana mchamungu angekuwa ni yule ambaye hayaingii makosa, hakosei, basi pasingekuwa katika umma mchamungu. Ina maana mchamungu ni yule ambaye anakosea, lakini akikosea anarejea kwa Mola wake kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inafahamika kwamba sisi hatuwezi kuliepuka jambo la makosa, yani hakuna hata hao wacha Mungu hawana uwezo wa kujithibitishia kwamba sisi tuna uwezo wa kuyaepuka makosa. Hatuna uwezo wa kuyaepuka makosa. Wacha Mungu wanakubali kwamba wao hawana uwezo wa kuyaepuka makosa. Hilo ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amethibitisha kwamba hakuna yoyote katika viumbe wake ambaye ana uwezo wa kuepuka makosa isipokuwa yule ambaye amemlinda katika manabii wake na mitume wake. Ama sisi wengineo wote tunapatia na kukosea. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Lau Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamua kuwaadhibu watu kwa yale ambao wanayachuma, kwa maana katika makosa yao, ma taraka ala dhahriha min dabba, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asingeacha katika huo mgongo wa ardhi yoyote yule ambaye anajongea. Ina maana katika ardhi hii kuna wacha Mungu, kuna waja wema, kuna waovu, kuna mafasik, kuna makafiri. Hawa wote wanakosea. Na ndiyo maana Allah akatoa guarantee kwamba lau kama ataamua kutuadhibu kwa makosa yetu, basi hakuna yoyote katika sisi atakayebakia katika huu mgongo wa ardhi. Ina maana hakuna yoyote katika sisi isipokuwa anayeingia makosa. Katika ukamilifu wa uchamungu ni yule ambaye anakosea Katika Waislamu, katika waumini kurejea na kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika lile ambalo amelikosea. Huu ndio ukamilifu wa uchamungu. Kwa maana muumini anapokosea anarejea nyuma katika yale ambayo amemkosea Mola wake, bali anatubu kwa Mola wake na kumtaka msamaha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipokuwa anakamilisha maneno yake akasema, faman taba an dhunubihi dakhala fil muttaqin, yule ambaye atakayetubu kutokana na makosa yake basi huyo ataingia katika wacha Mungu. Waman fa'ala ma yukaffiru sayiatihi dakhala fil muttaqin, na yule ambaye atakayefanya chochote kile ambacho ni sababu ya kufutiwa makosa yake, huyu vile vile ataingia katika wacha Mungu. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in tajtanibu, ikiwa nyinyi mtajiepusha na makosa makubwa ambayo mnakatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutawasameheni nyinyi makosa yenu madogo, wa nudkhilukum mudkhalan karima, na tutawaingizeni nyinyi muingizo, yani katika pepo muingizo mzuri. Ina maana hakuna yoyote katika sisi isipokuwa anayeingia makosa. Kinachotakikana kwetu sisi katika mwezi huu wa Ramadhani ni kuhakiki kwamba tunatubu kwa Mola wetu na kurejea kwake yeye, kwa sababu hakuna katika sisi isipokuwa wote sisi ni wakosaji, tunakosea, japo kuwa makosa yetu yanatofautiana. Yuko ambaye anakosea sana na yuko ambaye anakosea kidogo. Sheria ya Uislamu inatutaka sisi katika mwezi huu turudi kwa Mola wetu, tumtake Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, tumtake Allah Subhanahu wa Ta'ala maghfira katika mwezi huu wa Ramadhani. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Tukikamilisha khutba yetu hii, nitataja maneno ya al-Imam an-Nawawi akitaja masharti ya tauba kwa ufupi, ili tunapotubu na kurejea kwa Mola wetu tuwe tunatubu na kurejea kwake yeye ala ilmin wa basira, tuwe tunatubu na kurejea kwake yeye kwa elimu na vile vile kwa maono sahihi. Qala al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah, al-Imam an-Nawawi anasema katika kitabu chake cha Riyadhus Salihin fi babi at-tauba, anasema qala al-ulama, wanasema wanachuoni, at-taubatu wajibatun min kulli dhanbi, anasema toba ni wajibu kwa kila dhambi. Kwa maana yoyote atakayekosea ni lazima atubu kwa Mola wake. Anasema fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah la tata'allaqu bihaqqi adami falaha thalathatu shurut. Anasema ikiwa maovu ambayo umeyaingia ni baina yako wewe na Mola wako, ni baina ya mja na Mola wake, hayafungamani na haki ya mwanadamu, haki ya kiumbe, falaha thalathatu shurut, basi toba hiyo ina masharti matatu. Ahaduha an yuqliya anil ma'siyah, sharti la kwanza ni huyu mja ambaye anatubia kwa Mola wake ajivue kutokana na hayo maovu. Kwa maana kama alikuwa ni mzinifu, aache uzinifu, ajiweke mbali na uzinifu. Kama alikuwa ni mlevi, ajiweke mbali na ulevi. Hili ni sharti la kwanza, ili toba yako Itimie, lazima ulihakiki sharti hili, kwa maana utubie kwa Mola wako. Cha kwanza kabisa kabla ya kutubia, achana na lile ovu. Wathani an yandama ala fi'liha, na sharti la pili ajutie juu ya kulitenda lile ovu ambalo amelifanya. Wathalith an yazima an la yauda ilaiha abada, na sharti la tatu ni aazimie kwamba mimi sitarejea tena huko nilipokosea. Kwa maana kama alikuwa ni mlevi, basi aazimie kwamba sitarejea tena ulevi. Qala fa in fuqida ahadu hadhihi thalatha lam tasihha tawbatuhu. Al-Imam an-Nawawi anasema akinukuu kutoka kwa wanachuoni, anasema pakikosekana mojawapo katika haya masharti matatu, tauba yake haitasihi, kwa maana itakuwa ni kana kwamba hakuwa anatubu. Yani usipoazimia kutokurejea kwenye maovu ambayo ulikuwa unayafanya, jua kwamba umepoteza, hujapata tauba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ukirejea katika maovu ambayo ulikuwa unayafanya, tambua ya kwamba umepoteza, hujapatia katika tauba yako. Vile vile usipoacha yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika maovu, tambua kwamba umepoteza, hujaipatia tauba yako. Haya ni maneno ya wanachuoni na yataja kwa ufupi, kwa sababu wao wanayataja kwa urefu na dalili ya kuthibitisha juu ya haya masharti ambayo tunayataja. Anasema fa in kanat tataallaqu bihaqqi adami fashurutuha arba. Anasema ama ikiwa toba maovu haya yanafungamana na haki ya wanadamu, basi masharti yake ni manne. Hadhihi thalatha wa an yabraa min haqqi sahibiha. Haya masharti matatu ambayo yametangulia, na vile vile sharti la nne ni ajiweke mbali na ile haki ya muhusika wake. Ina maana kama ulimdhulumu mtu, basi mrejeshee kile ambacho ulimdhulumu. Kama ulimuibia mtu, mrejeshee mali yake ambayo umemuibia, kisha ndio uende ukatubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni masharti ya tauba kwa yule ambaye amekosea, bali amemkosea Mola wake. Na katika ukamilisho wa hutuba yetu, wanachuoni wanasema kwamba madhambi anayoyaingia mja ili kuyatubia kwa Mola wake, adhunubu ala qismain, madhambi yamegawanyika pande mbili, as-saghair wal kabair. Kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. As-saghair tukaffaru bi fi'li al-khairat. Wanachuoni wanasema haya madhambi madogo wanasema la haja laha min at-tauba, hayana haja na tauba, bal tukaffar bi fi'li al-khairat. Madhambi haya yanasamehewa kufanya mema, kama vile nilivyotanguliza aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ikiwa sisi tutajiepusha na madhambi makubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe madhambi madogo. Ina maana jema la kujiepusha wewe na madhambi makubwa ni sababu ya Allah kukusamehe madhambi madogo. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sababu mbalimbali katika mwezi huu, sababu ambazo ni kheri, atakayeziendea kheri hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake madogo. Qala alayhi salatu wassalam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye atakayefunga Ramadhani hali ya kuwa na imani, anatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Minas saghair, ni katika yale madhambi madogo. Ina maana ukifunga funga, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako. Vile vile Mtume alayhi salatu wassalam anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atakayesimama mwezi wa Ramadhani kwa maana kisimamo cha usiku hali ya kuwa na imani na anatarajia malipo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Bali Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa katika mwezi huu min ajwadin nas fil infaq, alikuwa ni katika watu wenye kutoa sana katika mali, akitoa mali, akijitolea kwa ujumla. Hilo ni kwa sababu anasema Mtume alayhi salatu wassalam, was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikithirisha mwezi huu kutoa, Ni kwa sababu yeye alikuwa akisema na sadaka tutfiul khati'ata, inafuta inazima maovu, kama yutfiul ma'u nar, kama vile maji yanapozima moto. Ina maana unapozidi kutoa katika mwezi huu ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapokusamehe madhambi yako. Haya madhambi madogo ambayo tunayafanya, ama madhambi makubwa, la budda laha min at-tauba. Wanachuona anasema madhambi makubwa hayana budi kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hasamei madhambi makubwa isipokuwa kwa tauba. Ama haya madhambi madogo Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe kwa mtu kuyaendea mambo ya kheri, anayasamehe kwa mtu kutaka istighfar, kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la tauba, tauba inahusiana na madhambi makubwa. Yoyote yule ambaye anajua kwamba alizini, alikunywa pombe, aliiba, alimsengenya mtu, haya ni katika madhambi makubwa. Ayasamei Allah subhanahu wa ta'ala madhambi haya isipokuwa kwa tauba. Tafuta wakati, ewe Muislamu, wakati wako wa faragha wa kurejea kwa Mola wako na kumuongelesha Mola wako na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na kuikamilisha tauba yako ya madhambi yako yote ambayo umeyakosea. Kila mtu anaifahamu nafsi yake, yuko aliyezini, yuko aliyesengenya, yuko aliyesema urongo. Kila mtu atubu kulingana na makosa yake ambayo amemkosea Mola wake. Tukumbuke kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mtume alayhi salatu wassalam amekwisha muombea dua mbaya, amekwisha itikia dua mbaya kwa yule ambaye ataudiriki mwezi wa Ramadhani kisha hakusamehewa ndani ya mwezi huo. Wa subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa aqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasul.